Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kutoa elimu hii, na ukipata clip hii basi share kwa mwenzako, share katika magrupu ya WhatsApp ili nao wapate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nitakupa somo hili kwamba ikiwa wewe ndio mchinjaji unataka uchinje mnyama wako udhuhia, basi ni lazima ujue elimu hii, ni mambo ambayo anapasa kuzingatia yule mchinjaji wa udhuhia, sio yule aliyetoa pesa, hapana, yule anayechinja, anayeshika kisu kwa ajili ya kuchinja. Sasa yule mchinjaji yule, mambo ambayo anatakiwa kuyazingatia ni haya nitakayokutajia. Sheria na kitabu kinasema, wayajuzu, na inafaa, adhabhu, kuchinja, bikulli qati'i, kwa kila kitu chenye kukata, tena jadidun, tena hadidun, kitu kiwe cha chuma, kana au ghairuhu, au kiwe kitu chingine chochote lakini kinakata, basi inafaa kuchinja mnyama huyo. Illa sinna, isipokuwa hufai kuchinja kwa meno, wadhufra, wala hufai kuchinja kwa kucha, wala adhamu, wala hufai kuchinja kwa mfupa. Kwa meno huruhusi kuchinja, yani ukamtafuna, haitakiwi. Wala dhufru, wala kucha hii kama ni refu huruhusi kuchinja hata kama inakata. Wala adhuma, wala ukachukua mfupa wa mnyama ambaye kashachinjwa kisha ukamkata mnyama mwingine, haitakiwi kuchinja. Lakini wayushtaratu fi dhabhu, na pamewekewa sharti kwenye kuchinja, utakuwa qat'u alhulqum, huyo mchinjaji atakuwa akate koo, yani kisu kipite kwenye koo hii, walmar'i, na ipite kwenye mishipa hii. Koo, katika masharti ya kuchinja, kwanza kisu kipite kwenye koo unapochinja mnyama, lakini pia walmar'i, na upite na ukate mishipa yote hii, hatta la yabqa minhuma shay'un, mpaka kisibakie chochote ghairu maqtu'i, ambao hakijakatwa. Kwa sharti za kuchinja ni mbili, kwanza uchinje kwenye koo, la pili usibakishe hata kimoja, hata mfupa, mishipa yote hiyo itakuwa uikate. Lakini pia wayusannu lidhabihu, imesuniwa kwa huyu mchinjaji an yuhidda shafratahu, akinoe kisu chake. We mchinjaji unachinja, imesuniwa kwanza kisu chako ukinoe kiwe kikali. Wayuwajjahu almadhbuhu lilqibla, na yule mnyama unayemchinja yule unatakiwa muelekeze qibla. Tuko pamoja. Wayusamma Allah, kisha ndipo usome bismillahi rahmani kwa ajili ya kuchinja. Wayaqta'u al-awdaji kulliha, na unatakiwa ukate mishipa yote na mirija yote yote, mishipa katika shingo unatakiwa uikate. Wallahu wa rasulu a'lam, na Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio anayejua. Kwa haya yote unatakiwa uyafanye wewe na uchinje katika njia hiyo ya sheria ya dini yetu ya Kiislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi na atakujalia kila la kheri inshallah. Kwa haya ndio masharti ya mchinjaji anatakiwa ayajue na ayasome na ayatekeleze kama ilivyoelezwa kwenye kitabu. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi. Ikiwa unahitaji kuchinjiwa, basi namba zangu za WhatsApp zapo, weka chukua kisha nitafute kwa njia ya WhatsApp ili niweze kusaidia katika masuala mazima ya kuchinja. Tunakusanya pesa kwa ajili ya kuchinja na inshallah na tunawachinjia watu kila mwaka. Tuombe Allah tufanye pesi. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.